فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mimi nafanya kazi katika company sehemu ya purchase department, yani idara ya manunuzi. Kuna mali fulani tunanunua kwa supplier, yani mwenye kuleta mali hiyo au mwenye biashara ya mali hiyo, tunanunua kwake kwa muda mrefu. Hii mali nimeamua kuileta mimi badala ya kumpa yule supplier kwa bei ile ile tunayonunua kwake, na mimi nimepata nje bei nafuu. Je, inafaa kufanya hivi mimi kama ni mfanyakazi wa hiyo company na kuwauzia wao? Jawabu ya wenye ilmu, wewe kama ni mfanyakazi wa hiyo company katika idara ya manunuzi, basi kununua ni katika kazi yako ya hiyo company. Yani wewe umeajiriwa kwa ajili ya kuwanunulia company tokea mwanzo, na kwa hivyo kama pana maslahi yoyote umeyaona, unatakiwa wewe uyatafute hayo maslahi kwa ajili ya kampuni yako, isiwe kwa maslahi yako wewe mwenyewe. Vinginevyo itakuwa kama unachukua ujira kwa upande mmoja kwa kazi yako, na kwa upande wa pili kwa kutafuta hayo maslahi ya kampuni, wakati hiyo vile vile ni kazi yako katika idara uliopo kwenye kampuni hiyo. Kwa ajili hiyo wanasema haikufalii wewe kuchukua hiyo bidhaa ukawauzia kampuni ukapata faida kutokana nayo, hali ya kuwa hii ni kazi yako wewe tokea awali ulioajiriwa na kampuni uifanye, ya kuitafutia kampuni hiyo bidhaa kwa bei muafaka au kwa bei ambayo itawapatia maslahi kampuni yako. Isipokuwa tu wenye ilmu wanasema ikiwa kampuni inajua hivyo, inajua kwamba wewe ndiyo utakayenunua na ndiye utakayewauzia, ingawa wewe umo katika hiyo idara ya manunuzi. Kwa hiyo ikiwa watakuruhusu wewe ukaitafute bidhaa kwa bei nafuu, halafu wauzie wao kwa bei ile ile au chini ya hapo au zaidi ya hapo, muhimu ikiwa wamewafiki baada ya kujua kwamba wewe ndio mwenye kununua ukawauzia, kama wamekubaliana na hivyo wakaamua wao wakusaidia wewe kukupa ile faida wewe badala ya kumpa mtu mwingine, basi hilo litaruhusika, halina neno. Vinginevyo itakuwa hairuhusiwi, kwa sababu tokea mwanzo wewe umeajiriwa kwa kazi hiyo ya kununua hiyo bidhaa kwa ajili ya kampuni, na kwa hivyo bila shaka pakiwa pana maslaha yote katika kupata kununua kwa bei nafuu, maslaha yale unatakiwa wewe uiwakilishe kampuni yako na uipatie kampuni yako maslaha yale, sio ujipatie wewe nafsi yako. Isipokuwa kama tulivyosema, wanasema kama kampuni inajua na imekukubalia hivyo, basi wao kwa khiari yao wameamua wewe kukupa ile faida badala ya mtu mwingine, hilo litakuwa linafaa. Wallahu aalam.